Wafanyabiashara pamoja na waajiriwa katika maduka ya 14 Riverside yaliyoshambuliwa na magaidi wiki iliyopita wameanza kurejea kazini hii leo. Jumba hilo lilifungwa kufuatia shambulio hilo la kigaidi wiki iliyopita ambapo Wakenya 21 waliuawa. Elphas Lagat yuko katika eneo hilo la 14 Riverside na sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe zaidi kuhusiana nayo yanayojiri.
Naam, shukran sana Nimrod, kama ambavyo umeweza kutaja, huku zoezi la kuweza kuombea ama ibada ya wafu ikiendelea katika kanisa la Sitam kwa wale wenzetu shupavu kabisa ambao walipoteza maisha yao, Wakenya sita ambao walipoteza maisha yao hapa hapa katika eneo la Riverside. Zoezi la kuweza kukagua na kuweza kuwakabidhi wamiliki wa magari tofauti inaendelea kwa sasa. Tumeweza kukaa hapa kwa zaidi ya saa 4, ipatayo saa 4 ambapo Wakenya na vile vile wafanyikazi kutoka nchi mbalimbali waliweza kufika hapa, ambapo waliweza kupiga foleni hapa wakionyesha stakabadhi ikiwemo kitambulishi pamoja na ile stakabadhi ya kuonyesha umiliki wa gari kabla ya kuweza kuruhusiwa kuweza kupata gari yake. Na vile vile maafisa kutoka DCI walikuwa wanakagua magari hayo kabla ya kuweza kuwakabidhi magari hayo. Utakumbuka kwamba tukio la kishambulizi ambalo lilifanyika tarehe 15 ama ukipenda wiki moja iliyopita iliweza kusababisha vifo vya watu 21 huku wengi wakijeruhiwa na 700 wakiweza kuokolewa kutoka jumba hili. Kwa hivyo kwa sasa kinachoendelea ni kwamba shughuli ya kuweza kukagua magari hayo na vile vile kukagua na kutathmini haswa ni nani mmiliki rasmi wa gari inaendelea kwa sasa. Iliweza kuchelewa kwa saa moja tu, lakini Wakenya na vile vile watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali waliweza kupewa hakikisho na maafisa wa polisi kwamba punde tu maafisa kutoka DCI wakifika wataweza kukabidhiwa magari yao na vile vile shughuli ya ukaguzi kuweza kukamilika. Kwa sasa vile vile Nimrod, japo zoezi la kwa ibada ya wafu kama nilivyosema ikiendelea sita, tunatarajia kwamba kuna ibada nyingine ya wafu ambayo itafanyika ya watu sita ambao walikufa, waliweza kuaga dunia kwenye tukio hilo ambalo lilifanyika eneo la Dusit. Litafanyika katika kanisa la Consolata ambayo ipo eneo ya Westlands hapa jijini Nairobi. Kwa sasa tunazidi kuangazia jambo hili kwa karibu, huku Wakenya wakija wakikabidhiwa magari na yule ambaye hana stakabadhi haruhusiwi bila shaka kuweza kufikia ama kuweza kuendesha gari yake ama kupeleka nyumbani. Kwa sasa hilo ni jambo ambalo linaendelea, tunaifuatilia kwa karibu, na punde tu ambapo tutaweza kukamilika tutaweza kukujuza kwa habari nyinginezo ambazo zitakuja hapo baadaye. Nimrod.
Naam, Elphas Lagat akiripoti katika 14 Riverside Drive, eneo ambalo lilishambuliwa na magaidi, na tuarifu kwamba mwendo wa saa 9 na dakika 5 hivi imetazamiwa kwamba kwa heshima ya wale waliouawa na pia kutoa kumbukumbu kwa wale waliouawa katika shambulio hilo, kutakuwa na shughuli ama hafla ya kuweka shada za maua katika jumba hilo la kibiashara lililoko 14 Riverside kwa wale ambao ni familia, jamaa na marafiki na vile vile wafanyikazi katika sehemu hiyo. Tumearifiwa kwamba kutakuwa na hafla fupi ya kuweka shada za maua katika eneo la kuegesha magari punde tu baada ya shughuli hiyo ya watu kuondoa magari yao nafikiri kukamilika. Kwa hivyo shughuli hiyo itakuwa inaendelea mwendo wa saa 9 leo mchana.